Unapojistiri mwanamke unajilinda.
That's why when you dress properly, you protect yourself.
Amen.
Sasa nguo za siku hizi, mwanamke anavaa nguo, acha tu kimini,
Now, nowadays clothes, a woman put on a dress, leave aside a short skirt.
inaonyesha mpaka V.
Hallelujah.
Siniangalie kwa huruma, lazima mfundishwe.
Hallelujah.
Mtoto wa mtu unatembea nguo
Someone's child, you walk, the clothes,
ambayo imevaliwa kama ni maziwa yako nje.
the one which is dressed, if it's breast, they're outside.
Tafsiri tu ni kwamba yamefunikwa, lakini mchoro wote kila kitu kiko sawa.
The meaning is that they are covered. But the whole drawing,
Nyuma ndio usiseme.
and at the back, don't even say it.
Yaani mwanadamu amebakia kutamani kutembea uchi tu, yaani atupe kila kitu.
A woman being remain desiring to just walk naked, to throw everything away.
Lakini maandiko yanasemaje?
But what are the scriptures say?
Amtazamaye mwanamke kwa kumtamani, huyu mwanaume mpaka atamani, kuna kitu kimemtamanisha.
Whoever behold a woman, look a woman to lust. This man until he lusts, there is something that have lead him into lust.
Yes.
Lakini wenzetu wakati mwingine unaangalia ile misingi walioichukua ya kujifunika mpaka tumacho tu tunaonekana.
The foundation of covering themselves, even the eyes are only that where to lust, he then see.
Sababu jamaa anaangalia atamani wapi haoni. Kwa wale watu wanaenda na sheria,
To those who goes with law, our fellows who goes with law, say
wenzetu wanaenda na sheria wale. Sema amen.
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 Huwa anayepigwa mara nyingi katika zinaa ni nani?
The one who is stoned some most time in adultery is who?
Hata walipomkamata Yesu, walipompeleka Yesu, walipompelekea mwanamke, hawakumpelekea mwanaume.
Even when they went to Jesus, they took a woman, they were believing.
Walikuwa wanaamini ili mwanaume aingie kwenye zinaa
For a man to enter into committing adultery, it's a woman, there's the eyes.
kuna macho. Kuanzia sasa kila mmoja jitunze,
From now, everyone,
Amen.
sio kwa faida ya mtu mwingine, kwa faida yako.
take care of yourself. Not for anyone's
Amen.
Kwa sababu hujui kutoka nyumbani mpaka kwenda sokoni na kurudi, majamaa mangapi yatazini na wewe bila ruhusa yako?
profit, but for your own good. Because others from home, to go to the market and return back. How many guys will commit adultery with you without your permission?
Umbile lako tu linawapa ruhusa.
Just your body gives them, allow them to do that.